Hakuna nyumba inayojengwa na tofali moja. Nyumba ni mkusanyiko wa matofali mengi yaliyopangwa katika utaratibu fulani maalum. Mkusanyiko huo unatengeneza kitu ambacho kinakaliwa na watu, kitu imara. Ni vivyo hivyo katika maisha yetu ya kiroho. Kama tunataka tuone baraka za Mungu zikidhihirika, basi lazima tujifunze kanuni za kimungu na kisha zile kanuni tuzirudie tena na tena na tena. Kila kanuni ni kama tofali moja. Jinsi unavyozidi kuzirudia zile kanuni katika mpangilio maalum, zinakupa wewe uwezo wa kuweza kukua na kuweza kufikia kile ambacho Mungu ameweka kwa ajili yako. Na siku ya leo, ndugu mpendwa, nataka tuangalie mojawapo ya kanuni imara sana katika maisha ya kiroho ambayo kama ukijifunza kuirudia tena na tena na tena katika maisha yako, itakujenga na kukufikisha pale ambapo Mungu ameweka kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninaitwa Mwalimu Daudimwarizo na ninakukaribisha katika maisha ya ushindi. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari wa 14, basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu. Neno linasema kwamba kuna haja ya kushika sana maungamo. Sasa tunapoongelea kuhusu maungamo, tunaongelea kuhusu yale tunayokiri, yale tunayotamka, yale tunayojitamkia sisi katika maisha yetu. Sisi kama watu tuliompokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, maandiko yanatuonyesha ya kwamba ni lazima tuwe watu wenye kukiri ushindi, watu wenye kukiri neno la Mungu, watu wenye kukiri yale ambayo maandiko yametamka juu yetu. Tusiwe watu wa kutamka, kukiri hali inavyoonekana, tusiwe watu wa kukiri kushindwa kwetu. Badala yake tuwe watu wa kukiri imani, watu wa kukiri ushindi katika kila mazingira. Neno linasema kwa vile tunaye Yesu ambaye anasimama kutupigania, anasimama kuhakikisha kwamba ahadi alizozitoa zinakuwa halisi maishani mwetu, basi imetupasa kuyashika sana maungamo yetu. Nataka tuweke kituo kidogo katika jambo hili. Neno halijasema kuongelea mara moja. Neno halijasema kutamka tu. Neno linasema imetupasa tuyashike. Ina maana kuna uwezekano yakataka kutuponyoka, kuna uwezekano yakataka kutoroka. Kwa kawaida watu wengi wa Mungu huwa wanaanza jambo la kimungu na msisimko. Unakuta kwamba kanisani tunafundishwa ya kwamba ni lazima tujifunze kuongea vyema kuhusiana na maisha yetu. Tunatoka Jumapili, tunarudi nyumbani na shauku, lolote tunakutana nalo tunatamka vizuri, tunaongea kwa imani. Jumatatu tunaweza tukajitahidi, lakini mpaka kufika Jumanne tayari watu wameanza kurudi katika lugha zao za kwanza. Wakiulizwa kuhusu hali ya kiuchumi, wanaanza kulalamika. Wamesahau Jumapili walifundishwa kuwa watamke kuwa wao ni washindi, watamke kuwa tunaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Jumanne imefika tayari wamesahau, wanaanza kulalamika hali mbaya ya kiuchumi, wanalalamika mambo hayaendi, wanalalamika hivi na hivi, bila kujua ya kwamba kwa kuongea kinyume na yale ambayo wamefundishwa na neno la Mungu, moja kwa moja wanayaponyoka, wanayaachilia yale maungamo ambayo wamekwisha kupewa. Sasa neno linasema kama unataka kujenga msingi mzuri wa maisha ya kumwamini Yesu, msingi mzuri wa kukaa katika ahadi za kimungu, ni lazima mojawapo ya vitu muhimu unatakiwa kushika ni kushika kile unachokitamka. Hakikisha unatamka lile linaloendana na neno la Mungu. Usitamke hisia zako, usitamke mawazo yako, tamka neno la Mungu. Inawezekana ukawa unaumwa, ni kweli unaumwa, lakini kama una jambo la kuongea kuhusu watu, waambie ni kweli kuna maumivu nasikia, lakini nashukuru Mungu kuwa ameniponya. Inawezekana una changamoto za kiuchumi unapitia sasa hivi, ni kweli sasa hivi una deni, lakini mwambie nashukuru Mungu ya kwamba Mungu amenitoa katika hili jambo. Nashukuru Mungu ananipa hekima namna gani ya kujibu. Maandiko yanasema ya kwamba shika sana maungamo yako, kwa sababu kile unachokiongea tena na tena ndicho kinachotokea maishani mwako. Kama umebarikiwa na somo hili kwa namna yoyote ile, basi niandikie comment hapo chini. Lakini kama una swali au una jambo lolote ambalo linahitaji ufafanuzi zaidi, mawasiliano yangu yako hapo chini, nitafute. Ningependa niwe baraka kwako kwa kadri ya inavyowezekana. Mpaka hapo tutakapokutana tena, usisahau kuwa Mungu anakupenda na anataka wewe uishi maisha ya ushindi. Barikiwa.